Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandishe hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Besti, si utulie.
of all people you.
Besti, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
Besti.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Okay, tumeplan, tuko na plan mob. Ama ni aje be? So tunapanga by the end of year tuende home, si ndio? So juu wazazi walikuwa washaona picha yake. So nataka kuona wazazi waende waone sasa the physical her. Cheki, huyu ni nani? Cheki, huyu ni nani huyu? Hii namba hii ni namba ya nani?
Sema kama ni wrong number.
Wrong number, wrong number. Hani ni wrong number.
Oh. Sasa ndasema nini tena? Ni
Shika
Wrong number, wrong number na mnachat naye kwa WhatsApp.
wrong number maybe.
Afa na smile. Huyu ni nani huyu? Cheki, hii ni namba ya nani?
Sasa ndasema nini? Sasa ndasema nini? Aki sijui hiyo ni namba ya nani mimi.
Nachana na Eva, mtu mdema kwa hadi na ball. Afu unaniambia unaonyesha hizo ufala. Hizi ni ufala gani hizi? Cheki madam, si niwe naongelesha, hizi ni ufala gani?
Oh, guy, babe, babes.
Ah, babe, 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 babe matako. Wewe, hizi ni nini wewe?
Acha nikuexplainie. Si hivyo ndivyo unafikiria.
Okay, nafikiria. Nafikiria nini? So umeniweka hapa mimi na kafala na chana hadi na wife yangu, kumbe pia uko na mtu hapa. Stori zake siko na dai.
Mm.
So nimwambia tu achukue vitu zake hizo kidogo yenye ziko amezileta hapo, hizo manguo kidogo.
Mm.
Atoke tu.
Hakuwa amekuja na nguo zote bado. Mm.
Anything to do with that guy mimi nilishanawa.
Mm.
Nimefunguka macho, hata hiyo story ya DNA naona hakuna haja.
Mm.
Hiyo kwanza ni ku waste resources.
Hello guys, ni Raf na leo niko na one of my guy hapa. Yeah, amekam hapa at least tuweze kupiga naye story na alinicall, mimi sikumtafuta, alifanya kunipigia. Na before nimpe nafasi guys, thank you so much for your support. Road to 20K subscribers. Keep subscribing, keep sharing our videos. By the end of this year, hata ishaisha, ni kesho tu. Na tujafika 20K, lakini tuko tuna hopes itafika. Eh? So hapa niko na big man hapa na okay, mimi simjui jina, sijaimjua jina since tuanze, sijaimjua jina. I hope leo ataweza kutuambia jina yake. Now amenicall, sijui amenipigia simu juu ya nini, labda kuna something anataka kuniambia na tuko ready kusikiza. Ah, niaje bro?
Poa poa, uko fit.
Uko fiti? Mm. Ah, manze umenicall, nikakwambia niko leo niko tu mtaani leo. Sina mahali pa kwenda sasa vipi? Kuna mazuri umeniletea kuruka mwaka ama ni mabaya tu umeniletea?
Sasa mimi nataka usaidizi wako bana.
Mm.
Sitaki nivuke mwaka nikiwa hivi.
Kuvuka mwaka. Kwanza hebu tuambie, mimi unajua mimi sijajua jina lako bana. Unajua mimi nakuitaga tu.
Hapo kwa jina
Mm.
itabidi umenisamea kidogo.
Kwa nini sasa? Unajua watu ni poa tu kujuana jina.
Ama uniite tu. Mimi ni boss. Ulikuwa unanitanga Bwana Eva, mimi ni Bwana Eva.
Wewe ni bwana Eva. Lakini si ulisema Eva alikuwa girlfriend. Now inafaa tukuite bwana wa Natasha.
Huyu dem hata sijui mbona unataja jina yake hapa. Si tulikuwa naye last time yenye ilifanyika ikifanyika.
Mm.
Yeah, so
So hutaki story yake tena.
dem hata hiyo jina kutaja hiyo jina manzee nafanya manini zinaongezeka.
Mm. Mm. Okay. Back to business. Umenipigia simu sasa sijui shida iko wapi. Umesema hutaki kuruka mako ukiwa hivi. Kwani uko single tena bro now? Ulikuwa na bestie wa Eva. Hamkuenda kusolve hiyo maneno yenu last time tulipatana pale msee akampigia simu kidogo kidogo ukajam na yeye. Hukutaka kujua nini inaendelea.
Okay. Mi na ule naitwa Natasha ama Natalia.
Natasha tena hujui jina la girlfriend wako.
So huyu dem manzee mi nilipata alikuwa ananicheat, si ndio?
Mm.
And ameniwastia life actually.
Mm.
Juu alifanya tumekosana na Eva yani
Mm.
mtu wenye tumekaa na yeye.
Mm.
Unaona, so huyu dem manze mi sitaki story zake.
Mm. Mbona hukutaka tu kujua huyo jamaa alikuwa nani? Maanake alisema sijui oh, huyo msee alikuwa gani, ni wale mascammers, lakini in real sense tulipata messages za huyo msee na kumaanisha kuna mtu alikuwa na chat naye na wewe huko unajua. Au vile since mwanze kuwa naye pamoja kwa nyumba, hauja sense chochote inaendelea?
Sikuwa nimejua,
Wewe ulikuwa unaamini tu huyo bestie wa Eva ako fine, hawezi kucheat.
sikuwa na
Mm.
sijui nilikuwa blinded na nini though.
Mm.
But ile day ilinifungua macho, si ndio?
Mm.
Then later on nilikuja nikaconfirm ni ukweli.
Mm-hmm.
So mi nikamaliza tu story zake hivyo.
Mm. Sasa vile ulitoka ukaenda zako, yes, alikufuata nyuma. Alikuja kwa nyumba ama what happened?
Oh, so hiyo day alikaa mara sijui anakuja kuomba msamaha sijui nini.
Mm. Mm.
But okay, mi story zake sikuwa nadai.
Mm.
So nilimwambia tu achukue vitu zake hizo kidogo yenye ziko amezileta hapo, hizo manguo kidogo.
Mm.
Atoke tu.
Hakuwa amekuja na nguo zote bado.
Sasa
Mm. Sasa alitoka, alichukua nguo zake akatoka nazo ama bado ziko kwako?
alizitoa. Sahii mi hata anything to do, hadi wewe ndio umeleta hiyo topic ya huyu msichana hapa hivi.
Mm.
Mi anything to do with that guy mi nilishanawa.
Mm. Kwani ni nini imekuleta basi hapa kama si ya huyo Tanasha na Natasha huyo?
Manze, okay, unajua nimefikiria juu Eva tumekaa na yeye
Mm.
hata si nilikwambianga huyu dem nilikuwa nampenda.
Mm-hmm.
Na nataka tu nisaidie juu mi nikaa actually ni kama aliniblock juu nampigia simu haiendi through.
Mm.
WhatsApp hata sioni profile kama aliniblock.
Oh.
So kama unaweza nisaidia, maybe umuite hapa niongee na yeye tuone kama anaweza nisamea, nitashukuru.
Unasema alikublock. Na sasa kama alikublock kumaanisha hamkuelewana vile ulienda, hamkuelewana mambo na DNA. Juu hakuwa anafaa kukublock kama hamjaelewana mambo na DNA. Juu hapo hivyo ulisema uko sawa, ukatoka ukaenda. Kumaanisha ni kama alikupigia lakini hamkuelewana mambo ya DNA. Ndio maana alikublock.
Story nikaa I was blinded, eh.
Mm.
Yeah, hata vile nimefunguka macho, hata hiyo story ya DNA naona hakuna haja.
Mm.
Hiyo kwanza ni kuwaste resources.
Mm-hmm.
So I will just take responsibility of the kid na mama yake, that is kama atanikubalia.
Mm-hmm. Mm-hmm. So nia yako hapa hivi unataka nikusaidie kivipi sasa?
As a call, maybe wanaweza kukusikiza umuite, Mwite hapa tuongee na yeye.
Mm.
Tuone itakuwaje.
Okay. Sawa, wacha nione kama nitaweza kumpigia Eva. Itabidi tumengoja ngoja basi. Kama atakuwa available saizi labda unajua saizi amechoka, condition yake si poa.
Jaribu tu. Si ni wanaume, si ndio? Wanaume ni kusaidiana ama vipi?
Kusaidiana, kusaidiana.
Jaribu tu.
Kusaidiana. Sasa wacha nijaribu mimi sasa. Hey bro, sikujua kama utapitia haya magumu manze. Na vile niliona kama niliona vile umepata mali safi bana. Ukisema uko na mali safi sasa.
Sijui. Itabidi tu nimeachilia shetani, shetani nidanganya.
Sina shetani unaekelea shetani ya nini?
Si mambo tu mambo mabaya zinakuanga za shetani bwana.
Wakati ulikuwa unaanza kuingia kwa hiyo nini huko unaona shetani. Sasa ndio unaona shetani.
Sijui nilikuwa blinded so.
Ama kwa nini nilikuvutia kwa ule msichana? Yenye hadi huwezi ona kwingine.
So msichana.
Figa ndio ilikuvutia ama nini?
Naweza sema fika juu wakati yenye Eva kuwa sana nguo zenye alikuwa na wakifanya hizo mausafi hizo manguo alikuwa anavaa unapata amevaa skirt imefika.
Oh, kamini skirt.
So unajua si wanaume nasemanga tunakuanga na weakness. Na ndio hiyo nilishindwa kujicontrol.
Kaangukia huko.
Anyway, but hiyo sahii ni past tense, you know? So kwa hivyo kuna za nitia tu Eva hapa niongee na yeye. Manze mimi nitashukuru.
Okay. Wacha tusikie upande wa Eva kama anaweza fika saizi. So guys, tupatieni kama dakika kama 10 hivi niweze kupiga Eva. Tumngojee kama anaweza apande nduthi teketeke afike hapa. So nitamcall off camera tukijaribu kumsubiri subiri. Tuwezi kaa tu hapa tukimngoja. So wacha tukati video kwa hapa. Ndio tutakata kwanza.